Chancellor. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Nimekuwa kasuku, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka, na mimi kufagia upendo uende. Ni dogo ni dogo hasa ikipendaje, ndo maana ukiwa tofauti baby unaniumiza ndani ndani, yeah. Bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby, yeah. Nasema bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Oh baby utaniwaua, oh baby utaniwaua, yeah. We baby utaniwaua, yeah, yeah. Nilijichanga changa ni mradi upendeze, nikajibana bana mimi sijiweze, sikutaka kugombana mimi nikupoteze baby. Najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinanumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby, yeah. Nasema bado najiuliza ni kipi sijatimiza, najiuliza ni kipi kinakuumiza, najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Hey, oh baby utaniwaua, yeah. Hey, baby utaniwaua, yeah, yeah, yeah. Oh baby utaniwaua, yeah, yeah. Oh baby utaniwaua, yeah, yeah, yeah. Utaniwaua. Bwana, bado tuko kwenye mapenzi. Hii nyimbo wakati naimba nakumbuka hichi kipindi kilikuwa kibaya sana kwangu. Nilipungua hivi, hakuna sijui nguo hazikai, konda sana. Yaani yote hayo ni mapenzi. Unakula sana ili unenepe, lakini unenepe unakonda tu. Hujui tatizo nini? Na yote ni mapenzi. So one of the best records ambazo nazipenda sana. Jamani, sasa nadhani ni muda ambao umefika tuongelee kuhusu sasa nyimbo mpya na albamu yangu na vitu vingine. The Love Album ina nyimbo 17. Hiyo ndio albamu yangu inakuwa na nyimbo 17 na nimewashirikisha wasanii tofauti tofauti sana kwenye hiyo album. So kwanza kabisa naomba tu introduce official cover ya album yangu for the first time tuweze kuiona. Bwana, naomba, this is my official album cover ya The Love Album for the first time kabisa. Yeah, so shout out kwa Owen ambaye ni kwenye stylist hapo. Shout out kwa William, yeye ndo amepiga hiyo picha na timu nzima ya Jux kwa idea. So hiyo ndio cover yetu official kwa mara ya kwanza kabisa mnaiona. Sasa kitu ambacho kinafuata sasa hivi ni list ya nyimbo ambazo zipo kwenye The Love Album. Au sio? Bwana, naomba tufungulie list yetu, afu mimi nitakuwa naisoma moja moja, mjue wasanii ambao nimeimba nao na vitu vingine. Yep. Hiyo ndio list yetu. Kuna intro, kuna nyimbo ya zaidi, kuna unaniweza. Shout out kwa Abba Process. Abba ndo kafanya hii nyimbo, ni one of the best producers. Bwana, hii nyimbo nilitease kidogo, ilikuwa ni birthday ya girlfriend wangu nikaiweka kidogo, lakini watu wengi waliipenda sana. Kwa hiyo Abba, shout out kwako, tutaenda kuiona kwenye album. Nyimbo ya pili ni Wambela.
Nimemshirikisha Ruby. Ruby bahati mbaya hakuweza kuhudhuria leo, alipata matatizo ya mama yake anaumwa, lakini angekuwepo na sisi. Nyimbo ya tatu, In Case You Don't Know featuring Nyashinski from Kenya. Nyimbo ya nne ni Sugar Cane. Kuna Jinako, kuna Tommy Flavour, one of the talented boys ambao wapo. Tommy, njoo, come Tommy. Njoo Tommy. Bwana, pigeni makofi kwa Tommy Flavour. Bwana, mnaweza mkauliza kwa nini, labda mnaweza kuwa mjamuona sana, kwa nini nimemshirikisha kwenye huu wimbo. Huyu jamani mkali sana jamani, anajua sana kuimba. Alikuwa na sababu zote. Mimi nilikuwa na nyimbo kama 40 before sijachagua hizi 17, lakini nyimbo yake nikasema siwezi kuiacha. Tommy, una chochote unaweza kusema? Kweli? Hata kufanya kazi na mimi ujisikii poa Tommy? Yaani hamna chochote? Poa, thanks a lot. Kwa hiyo Tommy, Jinako, Chibwana Wara, bwana shout out Tubaya yupo pale. Alafu kuna Slowly imefanya mwenyewe. Kuna Smaku featuring Vanessa Mdee Money. Ile shout out kwake sana. Kafanya kazi nzuri sana. Nadhani naye sasa hivi hayupo, yuko nje ya nchi kidogo, so yeah, kwa hiyo shout out kwake kwa Vanessa. Sio mbaya bado Kibindoni, shout out kwa S2 Keys kama yupo humu ndani, katengeneza ile Sio Mbaya. Ni nyimbo ambayo imetengenezwa na Mr. T Touch. Touch sio kama yupo humu ndani pia, shout out kwake. Nyimbo inayofuata pale ni Sugua featuring Diamondplatnumz. Amefanya kazi nzuri sana, amejitolea sana na naamini mtakuja kuipenda sana, na nadhani leo hajahudhuria pia kwa sababu kuna vitu ambavyo anapitia vya kifamilia. Fashion Killer featuring Singer, huyu msanii ni Mnigeria, yeye ni nyimbo nilivyo mimi mwenyewe. Shout out kwa Mr. VS producer, huyo ni producer mzuri sana, ukafanya hiyo yeye. Nyimbo nyingine ni Now You Know featuring the legend Q Chilla, Q Chief. Ilikuwa kina kila sababu ya kumweka pale. Nyimbo ya mwisho ni Tell Me featuring Joh Makini, alafu tuna bonus Umenibamba. Kwa hiyo hii ndio list yetu ya The Love Album. Nikitaka kuuliza kwa haraka, nyimbo gani mnamo ya kuisikia sasa hivi pale? Kwa haraka haraka tuanze nayo. Nyimbo gani mnamo ya kuisikiliza kwa haraka tuanze nayo? Tuna tease tu leo, baadaye tunachukua album. Zile hiyo ndio list yetu. Tuanze na ipi? Wambela na Ruby. Ruby hayupo, kwa hiyo verse yake anaimba sana juu. Mimi nitaimba verse yangu. The Band Band. Bwana, nataka Wambela. Wambela, tuwapigie Wambela kidogo, au sio? Tuwagusie, afu tutasema wapi wanaipata album na lini wasikize zingine. Twende Wambela, Jonas, bwana. Classic Barnaba. I see you my brother. Thanks for coming. Nashukuru sana. Bwana, nawaona wote. Nashukuru sana. Naona sura ambazo nyingi nazifahamu. Shout out kwa Rosary, Baddest, Real Omi, King Kapita. Bwana, watu wengi sana, nashukuru sana kwa kuja. Nawagusia Wambela kidogo. My brother B12 B Dozen, thank you a lot. Nashukuru sana. Thanks for coming. Chidi Designer. Mzee vipi, mbona mawazo? Tatizo nini? Au kwa sababu sijavaa suti yako hapa juu? Bwana, twende Wambela tuwagusie kidogo. Mzee, ni kitu ambacho kina process sana. Okay, let's do it. Tuwagusie kidogo. Alafu tutachagua nyimbo nyingine moja pale ambapo tunataka kuisikia, tunaendelea na programu nyingine, au sio? Kamikaze.
When I see you, unanipokonya, unanipokonya moyo, unanavyoumia mindani,
Pia nimeonjesha kidogo, tunarudi tena, au sio?